Idadi ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika mji wa Kitale umeongezeka marudufu. Hii ni kutokana wengi wanatoka maeneo ya mashambani wakikuja kujaribu kujitafutia tonge kupitia sekta ya biashara. Ukiangalia nyuma yangu ni hali ambayo imelazimu serikali ya kaunti kuanza kufungua barabara katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara ambao wanakuja mjini wanapata mazingira bora ya kuweza kufanya biashara yao na kuhakikisha kwamba barabara zote katika eneo hili ziko katika hali nzuri. Na moja kwa moja nitazungumza na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia, anaitwa Pradip Shah, aweze kutuelezea, je, ujenzi na upanuzi wa mji wa Kitale unaashiria nini kwa wafanyabiashara katika eneo hili?
Asante sana kwanza, asante sana wenye wanasikia ambaye watajua leo sisi iko hapa Trans Nzoia County na mi nasimamia mwenye biashara hapo Trans Nzoia, na mi nataka nieleze nyinyi wote kwanza, barabara za Trans Nzoia inaonekana inaanza kutengenezwa. Nashukuru gavana yetu Khaemba na timu yake ambaye ameamua hii mamlaka ambayo imesaidia yeye na watu yake. Sisi nataka barabara zote ya Trans Nzoia iundwe njia vile inatakiwa, na tumefurahi leo, naona maradi ambayo tunaona hata hapo mbele yetu tuna mashine ambayo inasaa tengeneza hii barabara ichimbwe na iwekwe lami kabisa. Iko lami imewekwa katikati ya town CBD yetu ya Trans Nzoia, lakini ziko ingine ambayo tumekuwa na governor na timu yake amesema ataendelea pole kwa pole, atamaliza barabara zote zetu za Trans Nzoia. Na kitu ingine ambayo naomba serikali saidia sisi, najua tunataka panua hii Trans Nzoia yetu. Town yetu ni ndogo sana, wananchi ni wengi, wenye biashara yangu, members yangu ya biashara wana hali ya kufanya biashara kwa njia ambayo inatakiwa. Stage najua ilitengenezwa hapo, ijakwisha, lakini karibu tunaomba Khaemba na timu yake atamaliza stage, na hiyo stage ikikwisha, tutaweka wenye biashara karibu zaidi ya 3,000 huko. Saa hii hapo ukiona Trans Nzoia wenye biashara ndogo ndogo ambayo tunasema wanaanza mashinani iko zaidi ya 8,000, na kupeleka hawa wapi hatujui. Tuliomba mahali ingine ya railway, na railway ambayo iko na plot ambayo ya eka 10, na tumekaa na gavana yetu na timu yake na tumeongea na tumepeleka barua Nairobi kwa Lens, na tumeomba wapee sisi hiyo mchanga na tupeleke mwenye biashara yetu yote, hawkers yote, tupee hao hiyo sehemu wakae na wafanye biashara ambayo inatakiwa.
Hebu tuambie nyinyi, wewe kama mwenyekiti wa wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia, je, changamoto zipi ambazo zinawakabili licha ya serikali ya kaunti kuanza kukarabati barabara katika eneo hili? Pia wafanyabiashara wengi wanasema hawana mahali pa kutekelezea biashara yao. Nyinyi kama chama cha kutetea wafanyabiashara mnafanya nini ili kuhakikisha wafanyabiashara wanapata mazingira bora ya kuweza kutekeleza shughuli zao?
Asante sana huko ambaye tukiona tunaomba kwanza serikali yetu wasaidie sisi. Serikali yetu ambayo tunasema ni serikali yetu ya Trans Nzoia wakai na sisi wenye biashara. Pale iko shida tunaweza elewana, na vile hii barabara inapanua, hata tutaomba fasi ambayo haitumiki tunaweza weka viwanda yetu ya wenye biashara ambayo wanaweza fanya biashara kwa njia ya mzuri bila kusumbuliwa na bila kuangaliwa kando na kando. Sisi wenye Trans Nzoia tunaomba town ya county ya Trans Nzoia na serikali tufanye kazi pamoja. Sisi wenye biashara hatuna ubaya, tukikaa na kaunti yetu, hata tunataka kaunti yetu ikae na wenye serikali huko national government, tuelewane pale fasi iko, tuombe serikali ichukulie hiyo fasi, inunue hiyo fasi na wapee sisi wenye biashara tupanue biashara yetu hapo Trans Nzoia. Na nitaungana na Khaemba na timu yake, kama atapea sisi hiyo fasi, tutanunua hizo plot na pesa ya serikali na tukomboe na tupeane wenye biashara ambayo wanaweza ongeza kazi, na utaona Trans Nzoia inabadilika. Kitu ya mbili ambayo naona, nashukuru sana ambayo barabara zinaanza kuundwa Trans Nzoia. Na hii barabara ikiundwa, unajua itaongeza biashara, na si biashara peke yake, hata sema tu livelihood ya watu itabadilika. Watu hapo watabadilika, watachangamoto na wanasema kweli kama barabara ni mzuri, hata kukaa ni mzuri. Hiyo ndio mimi naomba serikali yetu ya Kenya, please tafadhali kuja ungana na yetu ya Trans Nzoia. Na hii Trans Nzoia, serikali yetu ya Trans Nzoia, tukikaa na sisi wenye biashara tutaamua tufanye hii Trans Nzoia ikue Trans Nzoia ingine mpya kabisa.
Okay. Kama ulivyosikia Mashirima na Rashid pale studioni wanasema kwamba japo serikali ya kaunti imeanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba Barabara zote katika mji wa Kitale unakarabatiwa. Changamoto kuu ambao wanapata ni nafasi ya wafanyabiashara kuweza kutekeleza biashara yao. Hivyo basi wanaitaka serikali, kwa sababu katika mji wa Kitale kuna baadhi ya taasisi za serikali ambazo ziko na mashamba makubwa makubwa, na hizo shamba kwa sasa hazitumiki. Wanataka isaidie serikali ya kaunti kama inaweza kupanua mji kwa kutumia shamba hizo. Mwanakandarasi ambaye anatekeleza barabara hii Hassan ameweza kusema kwamba japo anakabiliwa na hali ngumu ya kuweza kutekeleza kwa sababu ya ugumu wa ardhi, lakini atakuwa akikamilisha barabara hii mapema ili wafanyabiashara waweze kuendelea kutekeleza biashara yao kwa urahisi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.